Kwanza leo nimechukua siku ya pili tangu tumeanza harakati za maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadhara au hafla hii ni hafla ya muda mrefu, kwa sababu historia ya maulidi ya hapa tangu kuasisiwa, imeasisiwa tangu 1936. Sisi wenyewe hatupo kabisa, lakini wazee wetu ndio walioasisi hadhara hii, na tangu 1936 haijawahi kusimama mpaka mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo ni katika jumla ya hadhara kongwe ambazo hii ukifanya mahesabu utakuta ni miaka 82. Ni miaka 82 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo ina historia kubwa na ni hadhara ambayo imehudhuriwa na maulamaa mbalimbali, wanazuoni mbalimbali wakubwa kwelikweli ambao wamehudhuria hadhara hii. Na matarajio katika mwaka huu ni kuhudhuriwa na watu wakubwa wengi. Kwa mfano, kuna masharifu wanatoka maeneo ya Lamu, Mambrui, Malindi, Mombasa, Nairobi na wengine walioko hapa Tanzania, wote watahudhuria maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine katika hao tayari washahudhuria na walikuwepo katika swala la Ijumaa, na sasa hivi wamejipumzisha, wanangojea ratiba ya jioni kuanza. Baada ya salati al-isha mubasharatan tutaanza samaa ambayo itafanyika kipindi cha baada ya salati al-isha, na baada ya hapo utaendelea na kitu kinaitwa dhikri. Watu wa Tariqatul Qadiria na turuku nyingine watafanya mambo ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku kucha. Na kesho biidhnillahi Ta'ala kutakuwa na maulidi wakati wa jioni, lakini mchana kutakuwa na harakati mbalimbali, kutakuwa na mihadhara juu ya mada mbalimbali, lakini kutakuwa na visomo, kutakuwa na namna ya kuombea dua wazee wetu waliotangulia mbele za haki na mashekhe zetu na walimu zetu na maustadhi zetu na wote ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa Waislamu wote kwa ujumla tutawaombea. Lakini kuna jambo kubwa jingine ambalo litafanywa, nalo ni kuiombea nchi amani na utulivu. Na sikwambii katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa, ni kipindi ambacho muhimu zaidi kuzungumzwa umuhimu wake, lakini pia kuomba dua juu ya masuala ya uchaguzi ili yaweze kupita salama na amani na kwa utulivu katika nchi yetu. Na vile vile kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozifanya, kwa sababu mambo anayofanya yanaonekana na hapana budi sisi kumweleza na kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amweze kuhifadhi na kumlinda na kumuondoshia makero alionayo katika kipindi hiki ambacho anatuongoza sisi wananchi wa Tanzania. Hayo ni mambo yote ambayo yatafanyika katika mfululizo wa hafla hii, na jioni usiku tutahitimisha kwa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyoeleza mwanzo kwamba itahudhuriwa na watu wengi, na katika jumla ya watu watakaohudhuria usisahau kwamba kuna ulamaa mbalimbali wakubwa watakaokuwa wamehudhuria, na wao wana nafasi kubwa na wana daur kubwa ya kuweza kuhutubia umma wa Kiislamu na kuweza kuwapa neno la kuweza kurutubisha nyoyo zao na kuwafanya Waislamu wawe watuvu na waweze kushika Uislamu kamili na mafunzo kamili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunawakaribisha Waislamu wote Tanzania, na si Waislamu tu. Hii ni hafla ya mtu hata kama si Muislamu anatakiwa aje aone kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakaribisha wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha watu wengine wote waje wahudhurie, wayaone maulidi yanavyokwenda, waone mambo yanayofanywa, waone nyadhi zinavyotolewa na mashehe ambazo ndani yake kuna faida kwa umma kwa ujumla na taifa zima. Basi kila ambaye atasikia maneno haya basi afanye juhudi ya kujifungasha fungasha ili aweze kuja kwenye hadhara hii ajajumuike na sisi insha Allahu taala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum.